Bado kuna namna ambavyo sisi tunaweza tukajiassess tukaona kwamba tumepiga hatua. Lakini mimi kwa nini naamini kwamba tumepiga hatua kwenye maandalizi kwenye hilo eneo la mwisho? Leo tumemkosa Samatta, tumemkosa Kibu Dennis, lakini pia tumemkosa Clement Mzize, tumemkosa mtu kama Simon Msuva. Hawa ni wachezaji ambao kwa siku za hivi karibuni walionyesha ubora mkubwa sana kwenye eneo la safu ya ushambuliaji, na timu ya taifa Tanzania tulikuwa tunacheza tukiwa tunawategemea, lakini leo wamekosekana, lakini bado timu imeshinda na imeshinda kwa ushawishi.
Timu imeshinda. Kwamba wangekuwepo wakina Kibu timu isingeshinda.
Inawezekana tungeshinda, lakini mimi kitu ambacho ninachokizungumzia ni kwamba kuna hatua ambayo tumeipiga katika kuijenga timu ambayo licha ya kwamba ilikuwa haina hao mastaa ambao wamezoeleka kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini tumefanikiwa kwenda kufunga magoli matatu.
Inaenda AFCON.
Na kuna mtu anaweza akisikia magoli matatu, unajua kuna mtu anaweza akasema tu kwamba hayo magoli matatu yamefungwaje kwa namna gani? Ni magoli ambayo yamefungwa kwa utulivu mkubwa wa wachezaji kwenye eneo hilo eneo la mwisho. Kipindi cha kwanza kumbuka tumeondoka bila bila. Mwalimu ameenda na wachezaji kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, maana yake akaenda kujaribu kuwakumbushia yale majukumu ambayo alikuwa anawapa kwenye uwanja wa mazoezi na alikuwa anawafanyia yale mapungufu kazi kwenye uwanja wa mazoezi, ameenda akawafanyia kazi, na ndio maana unaweza ukaona kwamba magoli matatu yamepatikana. Kwa hiyo kwangu mimi bila mastaa, Taifa Stars leo imeshinda, inaonyesha kuna njia hiyo, kwa sababu kuna watu walikuwa wanajiuliza ikitokea leo kina Samatta wamestaafu imekuwaje na nini, nani atacheza, lakini vijana wameonyesha, wamepambana, wameonyesha ubora.
Sawa. Tucheza nani? Wamepambana. Natamani tumzungumzie Kevin John. Kile kosa ambacho kilienda Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON ya 2023, by the way, ambayo ilifanyika mwaka huu 2024. Kevin John alikosekana kutokana na mambo mbalimbali ambayo taarifa zinasema alikuwa hana maelewano mazuri sana na kocha ambaye hivi sasa amesimamishwa Adel. Kevin John ameongeza kitu gani tofauti kwenye timu ya taifa, lakini pia na style of play kwake kwa mchezo wa leo dhidi ya Mongolia?
Kevin John ni striker ama mshambuliaji ambaye huwa anatulia kwenye eneo lake la katikati. Timu ya taifa Tanzania kwa siku za hivi karibuni, haswa nikichukua ile timu ambayo ilienda kwenye michuano ya AFCON, ilimkosa mtu ambaye anaweza akasimama kwenye eneo la katikati na akaendelea kushambulia kupitia lile eneo la katikati. Kevin John ni mbadala sahihi wa John Raphael Bocco, kwa sababu huyu ni striker ambaye mara nyingi utamwona akiwa anakimbia pale pale kwenye eneo la katikati akiwa anajaribu kutengeneza nafasi ama kutengeneza eneo ambalo kuwapa nafasi hawa viungo sehemu ya kuweka mpira. Lakini pia amekuwa na utulivu mkubwa. Lile goli ambalo amefunga goli la kwanza, binafsi niliona kwamba angekuwa hana utulivu mkubwa ambao alikuwa nao, huenda pengine angepiga ule mpira na kuupaisha ama angepiga mpira ukaenda nje. Lakini kwa sababu amekuwa na utulivu mkubwa yeye na kipa, akafanikiwa kwenda kuweka mpira kimiani kwangu mimi.
Umenikumbusha one against one ya Feitoto mechi iliyopita ya Bulgaria, aliutoa nje mbali sana.
Alitoa nje, lakini kwake imewezekana. Kwa hiyo timu yetu ilikuwa inamkosa mtu ambaye ana uwezo wa kusimama kwenye eneo la katikati kwa muda mrefu wakati timu inajaribu kushambulia, lakini pia hata isipokuwa inashambulia bado utamwona akiwa anasimama kwenye eneo la katikati. Lakini kitu kingine ni utulivu ambao ameuonesha, na kitu kingine ni muunganiko. Kama ulikuwa unamuona Kevin John namna ambavyo alivyokuwa anacheza na wachezaji wenzake ambao ni kina Sop, lakini pia kina Haji Mnoga, unaweza ukawa unajiuliza kwamba hao muunganiko wameupata wapi? Kumbuka Kevin John kacheza timu za vijana. Wakati anacheza kwenye timu za vijana, makocha ambao walikuwa nao ni hao hao ambao tumewazoea kwamba ndio walikuwa wanatengeneza hii aina ya mpira ambao unachezwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia naamini hata kwenye ile timu ya wakubwa ya huwa wakiitwa kwenye kikosi cha kwanza, mara nyingi Sopo alikuwa haanzi kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia mara nyingi ukimtazama Kevin John naye alikuwa haanzi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye kambi yoyote ya timu yoyote huwa kuna kikosi cha kwanza na huwa kuna kikosi cha pili. Kwenye kikosi cha kwanza obvious utaona hawa wachezaji wanakuwa na train wakiwa wanafanya mazoezi kama kikosi cha kwanza mara kwa mara, kwa sababu mwalimu anajaribu kutengeneza muunganiko. Kwa hiyo ikikutana wachezaji wa kikosi cha kwanza ama kikosi cha pili wote wakacheza kwa pamoja kwenye mechi moja, obvious utawaona wakiwa na muunganiko mzuri. Kwa hiyo Kevin John, utovu wa nidhamu ambao aliuonesha mbele ya kocha, binafsi mimi naona kuna haja ya kijana Kusamehewa na maisha yakaendelea, kwa sababu bado huyu ni potential kwetu, tunamhitaji.
Na mfumo wa duniani ni kusameheana tu.
Tunasameheana, mambo yanakuwa yanaisha.
Maana tungekuwa tunasema tuliweke moyoni, hata mahusiano yenyewe.
Hatuwezi kutunza.
Aha. Bwana, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema mchezo wao wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi. Mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi utakuwa maalum kwa jina la Mudathir Day, wakimaanisha kutambua mchango wa nyota huyo wa klabu ya Yanga Afrika Mudathir Yahya Basi.
Mchezaji gani ambaye tumemkabidhi hii mechi? Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi. Kwa azimio la pamoja tukaazimia, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Na Muda Day, slogan yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa.
Bwana, Muda Day, tuko YouTube Sadi, kwa hiyo unaonekana kichwa hicho.
Muda Day. Na DJ Sadi bana huyu.
Tuko live YouTube. Unanibishia mimi?
Kuna namna hapa. So, anataka kuna nini?
Alafu ana kichwa kibaya kwa nyuma huku.
Aweke playlist hapo.
Hebu kaa hapo bwana.
Kaa hapo weke playlist.
Kuna bichwa hawezi kuonekana kwenye kamera, yani unatisha watu. Bwana, Muda Day Young Africa dhidi ya Mamelodi. Amezungumza vizuri Ali Kamwe, meneja habari na masuala ya klabu ya Young Africa. Hizi siku ambazo amekuwa akizi specialize kwa wachezaji kama ile siku ya Pacome, wana bwana Max Nzengeli, Baka Day, Ki Day.
Pacome, Ibrahim Bacca.
Zote kama zimewalipa hivi.
Kwa asilimia kubwa zimewalipa.
Hakuna ambayo wamefeli. Haipo.
Haipo.
Hivi ile ya CR Belouizdad walikuwa wamempa nani? Hakumpa mtu.
Hiyo ya CR Belouizdad, Pacome Day ile kwa. Si ndio jamaa alikuwa anaumwa akasema hapana, lazima niende nikakiwashe. Aenda akacheza. Na mimi binafsi unajua nikijaribu kuangalia kwamba kwa nini sasa hivi ni Mudathir Yahya Abbas Day, ni kwa sababu pia amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa na amekuwa na mchango mkubwa sana kwa timu yake ambavyo inavyokuwa inacheza. Kumbuka Mudathir Yahya ndio mchezaji ambaye katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara amekuwa na wastani mzuri wa kufunga magoli mengi kwa klabu ya Yanga katika mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo ni kutengeneza hamasa kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa kwenye kutengeneza idadi ya magoli. Kuna mechi anapokwenda kucheza na mechi na Mamelodi, ushindi pekee bado inaweza isiwe inatosha, lakini wanahitaji kupata ushindi wa magoli mengi. Lakini pia unajua katika hizi siku Mogoa, kama umezichunguza vizuri, ni siku ambazo pia zinakuwa na utofauti. Yaani sio tu kwamba unampa mchezaji, lakini kuna ishara ambazo hawa wachezaji wanakuwa nazo. Mfano Mudathir Yahya Abbas, wao wamesema kwamba sasa hivi ni muda wa kupigiana simu, na jamaa huwa akifunga goli huwa anapiga simu. Kwa hiyo maana yake wanajaribu kutengeneza ile hamasa na mwendelezo kwa wachezaji wao jinsi ambavyo wanakuwa wanafanya vizuri katika hii michuano. Ni nyakati sahihi. Mamelodi ni sehemu kama ukizungumza eneo bora ambalo Mamelodi wanajivunia ni eneo la safu ya kiungo. Wana nyakati nzuri sana jinsi ambavyo wanakuwa wanacheza kwenye eneo lao la safu ya kiungo. Wameenda mbali, wameanza kuwatumia, wanatumiaga mabeki wao wale ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la kiungo, lakini wao wakawabadilisha, wakaanza kuwachezesha
Akina Toby Mvala.
wakaanza kuwachezesha eneo la ulinzi. Kwa hiyo kwa Yanga kwa namna yoyote lazima wahakikishe kwanza wanalikamata eneo la kiungo. Na ili ulikamate
Ambala atakuwepo muda.
eneo la kiungo lazima utengeneze hamasa kwa hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo la kiungo na kutengeneza ubora.
Kwa hii ya kuwapa wachezaji mechi haiji hivi hivi.
Haiji bahati mbaya hii. Hii inakuja kwa makusudi maalum ambayo mnakuwa mnayatengeneza. Mfano, kuna mechi ambayo Yanga alikuwa anacheza na Ahly, si ndio?
Kwa hatutokuja kuiona.
Iliitwa nini? Ibra Bacca Day. Yanga walifahamu kabisa fika kwamba hawa Ahly kuna nyakati ambazo wao watakuwa wanashambulia Na eneo ambalo Ahly wanaweza wakaipa sana tabu Yanga ni kuhakikisha tu kwamba Yanga hairuhusu kufungwa magoli. Na kwa nini wakaipa Baka Day? Baka alikuwa na nyakati bora sana katika hizo mechi ambazo zilizopita, lakini pia mahitaji ya mechi ya Ahly na Yanga, tuseme tu ule ukweli ni kwamba Yanga walikuwa wanahitaji kwenda kuziba ili kuhakikisha Ahly hawafungi magoli, ndio maana hiyo siku ikaenda maalum kwa Ibra Baka Day. Lakini sasa hivi Mamelodi na mahitaji ya mechi ya Yanga, ukiangalia Yanga wanaangalia eneo gani ambalo Mamelodi wana ubora, ni eneo la safu ya kiungo, na wao wanazidisha ule ubora kwenye eneo la safu ya kiungo, ndio maana wanaenda kuita hiyo siku Muda Day.
Bwana Mihayo, tuna dakika 2 zimesalia kabla ya mikwanja kutoka 50,000 55 kwa watu 100 ambao wanakwenda kuikota hii pesa kirahisi zaidi, ambao mnatusikiliza, kazi ni kwenu. Yaani sisi hatuna maneno mengi sana. Cha msingi tunachohakikisha simu ziingize ujumbe. Si ndio bana eh? Simu ziingize ujumbe kwamba tayari wewe umecheza na mkwanja tayari umeingia kwenye simu yako. Wala sisi hatuna kanuni za kuongea sana. Simu ziingize ujumbe. Shika simu yako ambao unanisikiliza hivi sasa. Niendelee kugusia namna ambavyo inabidi utafute huu mkwanja. Nianze ndugu zangu ambao mnatumia simu ambayo line ya Halotel, tuna dakika moja tu kama sio mbili kuanza kuchezesha draw. Kwa hiyo unaweza ukacheza kwa mara ya mwisho mwisho hivi, kwa sababu mkwanja unaendelea kutoka na utaanza kutoka ikifika dakika 30 kama sio 31. Mkwanja unaendelea kutoka kwenye fuko la mzee wa nyumba Father House, mgodi wake unaendelea kutema mikwanja. Father House anasema tutoe pesa na anakwenda kukumbusha tena kucheza. Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya chagua namba 5 lipia, chagua namba 4 lipia bili. Chagua namba 3, utaweka namba ya biashara ya kampuni ambayo ni 929296 na utaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno bongo. Kiombo kiasi ni buku tu. Utaingiza namba yako ya siri kulipia mkwanja. Hiyo ni kwa Halotel. Kwa Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama ya chagua namba 5 lipia bili, chagua 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 929296. Utaingiza kiasi shilingi 1000, utaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 au neno bongo, weka namba yako ya siri kulipia pesa chap chap. Tigo tutamalizia Voda. Ni nyota 150 nyota 01, hiyo ni Tigo. Chagua namba 4 lipia bill, chagua 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 929296. Utaingiza namba kumbukumbu 333 au neno bongo, kiasi shilingi 1000, utaweka namba yako ya siri kumaliza mchezo.
Wewe unaitumia mtandao wa Vodacom, kamata simu yako ndugu yangu na kuelekeza hapa. Nenda kwenye menu ya kutuma pesa ambayo ni nyota 150 nyota 00 alama ya rel. Nenda sehemu iliyoandikwa lipa kwa M-Pesa ambayo ni namba 5. Utaenda sehemu iliyoandikwa ingiza namba ya kampuni ambayo ni 929296. Ukiomba namba ya kumbukumbu ni 333 au neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Maliza kwa kuweka neno la siri, unakuwa umeshiriki, na sisi baadaye hapo na nusu hivi tutakutangaza kuwa mshindi.
Wala sasa hivi tu. Sasa hivi tunamalizia.
Sasa hivi hapa.
Sasa hivi yani hatuendi mapumziko kabla mtu
Sasa hivi. Ama weka kwanza ile kampa tena, ikimaliza tu tunarudi naye.
Kampa tena. Mimi nataka tumtwangie tuende mapumziko afu turudi na hela nyingine.
Weka tu ile kampa.
Acha umalizie. Acha umalizie sasa hizi kucheza.
Wakati anamalizia sasa, si unaweka ile.
Kaka tunabishana.
Sisi tumempa na yeye akatupa, tukampa tena.
Tunabishana kaka.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.
Hatua za Bi Mkubwa, mfariji namba 1 wa taifa.
Kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao.
Hatua kubwa za uthubutu zimetupitisha kwenye maridhiano kama taifa, upendo, utekelezaji wa miradi na mshikamano.
Mi mama nina watoto wote, sina kundi, wote wangu, wote nalea.
Kila hatua zake ni tunu kwa taifa letu. Yes, huyu ni Bi Mkubwa. Asante kwa hatua tatu za kibabe. Hatua za Bi Mkubwa. Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.
Simuogopi Mwakinyo, namtaka leo kesho.
Sisi ni Sports Venue mpaka baadaye.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa.